BMG pamoja daima.
Mwaka 2014 tulifikia 97%. Maelekezo ya mkoa, mwaka huu lazima tufikie 100%. Kwa timu zetu, wale watoa huduma, watendaji takriban 3,000 na ushee ambao wamepata mafunzo, tunachotegemea sisi wengine tutapita kukagua zoezi linaendelea vipi, lakini nyie ndio askari wa mstari wa mbele, tusaidieni kutoa huduma, kuelimisha wakina mama, kuondoa upotoshaji ili watoto waweze kupata haki yao ya msingi. Katibu mkuu amesema hapa, chanjo ni zawadi na tunajua inawaimarisha sana watoto wetu. Niwaombe wananchi kwenye mkoa wa Mwanza, haswa wakina mama na wakina baba, tuhakikishe watoto wanaostahili kupelekwa kwenye chanjo wanapelekwa kupata chanjo. Viongozi tufuatilie, manake zoezi hili tunalizindua leo tarehe 17, lakini kilele ni tarehe 21 ndio linahitimishwa. Tufuatilie watendaji kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kwenye kata, tarafa, halmashauri zetu na wilaya. Twendeni wote tukaelimisha wananchi wetu. Serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa, kwa tuna wajibu wa msingi wote kwenda kufanya kazi ya kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma hii, haswa watoto ambao wamelengwa. Lakini kama kauli mbiu yetu inavyosema, chanjo ni kinga, kwa pamoja tuwakinge. Basi tuishi, tutembee katika kauli mbiu yetu, tuhakikishe kwamba kufikia tarehe 21 tunapata mafanikio kama mkoa ya chanjo hii kwa 100%. Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba utufikishie ujumbe huo wizarani kwa waziri, mtufikishie ujumbe huo kwa rais kwamba sisi tumejipanga tutafanikiwa kwa 100% kama ambavyo tumefanya kwenye mazoezi mengine ya kitaifa. Na sisi tunaendelea kuahidi tutaendelea kusimamia miradi yote ya kuimarisha sekta ya afya kama vile sera ya afya inavyoelekeza na miongozo mbalimbali ambayo tunayo serikalini ya kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa na afya timamu zaidi. Kama mkoa tunashukuru sana kwa ufadhili wa serikali kuu na vyanzo vingine mbalimbali kupitia Wizara ya Afya, kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tumeshapata mpaka sasa hivi vituo vya afya 14, takriban bilioni 6. Tumepata vile vile bilioni 3 kwa ajili ya kujenga hospitali mbili za wilaya kule Isanzu manispaa ya Ilemela, kule Nyehunge katika halmashauri ya wilaya ya Buchosa. Vile vile tumepokea fedha takriban karibu bilioni 4, 3 na ushee kwa ajili ya ujenzi wa jengo la mama na mtoto. Maboresho yanafanyika katika maeneo mengi kwa kushirikiana kupitia wizarani, kushirikiana na Aga Khan Foundation. Tunafanya kazi katika vituo vya kutolea huduma 24, miundombinu inaboreshwa na sekta binafsi vile vile inafanya kazi kubwa sana kwenye mkoa wetu. Tunatambua hayo kwa sababu ya usimamizi mzuri wa kisera na kimiongozo kutoka Wizara ya Afya, usimamizi mzuri wa kiutendaji kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo tutumie fursa hii kama mkoa kusisitiza na kusema wote sisi watoa huduma, maelekezo ni kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma bora. Basi tuendelee kuwajibika kuwa wazalendo zaidi. Lakini vile vile nichukue fursa hii kusisitiza wote wale ambao hatujashiriki kujiandikisha kwa ajili ya zoezi la kuwa na sifa stahiki za kupiga kura kuchagua viongozi wetu katika uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 20 mwezi ujao wa 11, mwezi Novemba. Basi leo ni siku ya mwisho, tujitokeze. Vituo vya kujiandikisha vitafungwa saa 12. Kwa hiyo bado fursa ipo ya kwenda kujiandikisha ili kupata viongozi bora ambao katika michakato yote hii ya maendeleo Tunawahitaji tushirikiane nao ili tupeleke gurudumu la maendeleo mbele. Tunaposema kujenga vituo vya afya, usimamizi ni wa viongozi. Tunaposema kuboresha huduma za miundombinu ya elimu, wasimamizi wa msingi ni viongozi hao tunaotaka kuwatafuta. Kwa hiyo wote tujitokeze, wale ambao walichelewa, basi fursa hii ni ya mwisho, tuitumie leo ili kukamilisha zoezi hilo. Baada ya kusema hayo, nitangaze rasmi sasa kuzindua kampeni ya chanjo ya Surua Rubella leo hii tarehe 17 imezinduliwa rasmi, na nisisitize wote tushiriki ili tufanikishe kampeni hii kwa mafanikio makubwa. Asanteni sana kwa
Makofi kwake mgeni rasmi.
Naomba niwapongeze kwa kuhakikisha kwamba mnavuka malengo. Takwimu tumepewa hapa, tunatakiwa tuchanje watoto 12,625 ambao ndio wa mwaka jana, lakini hapa ni 600,000 kwa mkoa mzima. Nina imani wote watapata chanjo kwa sababu chanjo zimefika. Serikali imewekeza katika afya ya mtoto katika makuzi. Sasa chanjo ni zawadi, ni zawadi kwa sababu utaalamu umeonyesha mtoto akipata chanjo unazuia maradhi mengi. Sasa niombe tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na uzinduzi wa chanjo hii ya leo ambao ni wa siku 5, chanjo ipo katika utaratibu wa kila siku. Watoto wanatakiwa wapate chanjo wanapozaliwa katika kipindi tofauti mpaka anapofikisha umri wa miaka 5. Nisisitize tu kwamba wazazi, walezi na wanaonisikia, utaratibu mzima wa makuzi ya mtoto unafuatiliwa na anafuatiliwa na wazazi, walezi, lakini pia katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Niombe watoto wapelekwe kliniki mpaka anapotimiza miaka 5 kwa kufuata mfumo wa chat, lakini vile vile watoto wanyonyeshwe miaka 2 bila kuacha, kwa sababu maziwa pia yana chanjo, yana dawa kinga ambayo inamwepusha mtoto na maradhi mbalimbali. Lakini pia nihimize lishe bora kwa watoto, kwa sababu kukua kwa mtoto uko katika kipindi cha mwaka wa kwanza, 2 hadi 5. Tukipoteza tu nafasi, basi ndio tunapopata watoto ambao wana utapiamlo ambao kurudisha katika hali ya kawaida ni ngumu. Sambamba na hayo, usafi wa mazingira, kwa sababu maradhi kwa watoto yanatokana pia na uchafu. Basi baada ya kusema haya, tuko pamoja na tutashiriki wote katika zoezi hili kwa siku zote ambazo zimewekwa. Naomba nishukuru, asanteni sana.
BMG pamoja daima.